Haya, tunashukuru kwa mradi huu wa kisima, maana ilikuwa tunaenda mbali kilomita 6, sasa hii tunaenda anga kilomita 3 tunapata maji. Tunashukuru Mungu amjaze heri, aendelee na miradi yake hii hata kwengine. Lakini tungeomba kama tutapata mahali hivi tujengewe madrasa, tungeshukuru sana, kwa sababu watoto wanaenda kule, kama mmeona msikiti huko Vipingoni ndio wanaenda, na ni watoto wadogo, ama uamue umpeleke Witu, na huko kote ni mbali. Lakini tungepata hapa karibu, tungeshukuru sana kama itawezekana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaadi. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo la Tana River, katika eneo la Witu, katika kijiji cha Sendemke, na imani wenyewe watakuja kuelezea maana ya Sendemke. Na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima. Kama mnavyoona katika video yetu, maji yanatoka vizuri, na ufadhili huu umesimamiwa na ndugu yetu kwa jina Omar Abdulaziz, na makusudio yake ni kuwa thawabu za kisima kama hiki na maji kama haya zimfikie almarhum ambaye kwa jina anaitwa Osman Abdulaziz ambaye ni ndugu yake. Kwa hivyo twamwambia ndugu yetu Omar, Mwenyezi Mungu akutakabalie amali yako kama hii ya sadakatun jaria kumfanyizia ndugu yako ambaye ni Osman Abdulaziz, na Mwenyezi Mungu akutimizie mahitaji yako yote, kwa sababu kila ukimpendelea ndugu yako kheri, basi Mwenyezi Mungu pia wewe hakusahau. Ndiyo thawabu za maji kama haya, malengo yako wewe ni kuwazimfikie nani? Ndugu yako. Lakini pia kwa kulifanya hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atakulipa kheri wewe hapa duniani na kesho akhira. Twawaambia watazamaji wetu wapendwa, kwa jumla, tuunganeni, tuendeleeni kuungana pamoja kwa njia mbalimbali zile ambazo kwamba nyinyi mwaweza kuungana na sisi, njia za ufadhili, njia za dua, njia za kutupa maoni na fikra. Sisi tuko tayari kukubali ushirikiano wenu wa aina yote. Almuhimu uwe ushirikiano huo malengo yake ni kujenga, sio kuvunja. Na ni kama nilivyohabarishwa ya kuwa maana ya Sendemke, maana yake ni kuwa eneo hili ilikuwa ni eneo ambalo linatishia. Kwa hivyo ilikuwa wanawake si sana kutembelea maeneo kama haya, ndipo maana kijiji hiki kikaitwa Sendemke, maanake usiende mwanamke. Na tukumbukeni ya kwamba leo alhamdulillah, kwa mara pili nimefuatana na vijana wetu wa kutoka Mombasa, na lengo na shabaha ni lile lile, ni wao wenyewe wametaka kunifuata ili kuja kuangalia mandhari, lakini pia kuja kuangalia situation ya huku, hali za huku, ili hali hii wapate kuisoma na waweze kujua ni namna gani Mwenyezi Mungu akiwafaulisha katika masomo yao, wakishika makazi yao, wajue namna ya kuja kusaidia jamii wale ambao kwamba hawajiwezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana kupata fursa hii kuja kutembelea kuangalia namna binadamu wenzetu wanavyopata shida za maji. Kule matown sisi watoto wengi hatujui kwamba kuna watu lazima watembee kilomita 6 mpaka wapate maji, tena maji yenyewe si maji ya fresh, ni maji ya chumvi. Lakini kule town sisi shida ya maji hata si sana, japokuwa kunao watu wachache wawili watatu wanaolalamika. Sasa tuwashukuru watukufu waliokuja kufanya mradi huu. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie na wengine pia wapate kufanya mengi zaidi. Shukran.
Mimi ni mkaaji wa Sendemke. Shekhe hapa aliyepita alikuwa anasema kuhusu Sendemke. Sendemke hii area maana yake alikuwa si rahisi mwanamke yote kutembea kwa sababu ni msitu, nyati, wanyama karibu wote hao wa msituni. Na alikuwa kuna majangili pia alikuwa akijificha hivi, ndio maana wakilipea hilo jina la Sendemke. Lakini saa hii wanafika hao wanawake, alhamdulillah, tuwashukuru kwa sababu watu wamekuwa wengi, tumekuwa wakulima ni wengi alhamdulillah. Saa hii si kama pale zamani alikuwa wanatoa hilo jina la Sendemke. Saa hii kila mtu ayote anafika, ni jina tu ndio limebaki. Alhamdulillah, sisi tuwashukuru sana kwa huu ufadhili wa maji, kwa sababu hapa twapata maji. Hapa maji yametoka ni maji chumvi, si sana vile, lakini huwa tunatembea kilomita kama 6 kupata haya maji kama haya ya chumvi, na ndio tunatumia kwa kupikia, Kuoga, kufulia nguo, alhamdulillah, kutawadhia, unaona. Hasa kama hii wakati tunaenda Ramadhani iko mbele yetu huko. Sasa ndio tungekuwa na dhiki zaidi, kwa sababu mpaka tuwe tunafika umbali wa kilomita karibu kadhaa 6 ndio tuje tupate haya maji. Alhamdulillah, kwa huu fadhili tumeletwa hapa karibu na tuko na majirani zetu, kwa vile tu kulikuwa na matatizo ya msiba tu hapa, mmoja wetu jirani yetu hapa amekufa ndio wakaondoka, lakini tungekuwa karibu watu wa 100 hapa. Lakini alhamdulillah tuwashukuru hao waliovumilia mpaka saa hii, tuwashukuru Mwenyezi Mungu. Na saa hii alhamdulillah kwa huu fadhili hapa, saa hii hapa ni kwa vile tu hapa kuwa na mmekuja kukuta watu kidogo hawajakuwa, kunakuwa na msongamano. Hata kuna baadhi yetu majirani zetu hapa kama kilomita 2 hapa wamesema kama yani Mwenyezi Mungu anaweza mtihania awajaribie na wao, ingekuwa ni khairi zaidi, nao ili tupunguze zile kilomita, maana ilikuwa tunaenda kilomita 6, sasa imekuwa ni kilomita 2, alafu hiyo 2 ikipunguza itakuwa kama kilomita 1. Alhamdulillah, itakuwa watu sisi tumepata wakati mzuri na tunafanya mahitaji yetu alhamdulillah. Ikifika wakati wa Ramadhani itakuwa kila mtu anapata wakati wa kushika udhu, kuoga, kufulia nguo. Alhamdulillah, itakuwa hatuna dhiki kama hizo. Sina la zaidi, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie khairi, Mwenyezi Mungu amneemeshe. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amfungulie njia zake zote ya Rabbi. Mwenyezi Mungu huyu almarhamu huyu Sheikh vile alivyosema, Mwenyezi Mungu amfungulie njia zake huko, Mwenyezi Mungu ampe mwangaza. Alhamdulillah, tuwashukuru kwa ufadhili wake ambao unaendelea uko hai mpaka saa hii, na Mwenyezi Mungu ampe nia ya kwamba aendeleze na mahali pengine ambapo kuna dhiki kama hapa. Shukran, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. We are so much grateful to our donor for granting us this opportunity towards the construction of this borehole in this area of Sende Mke in Tana River. We are so much grateful for extending your able hands towards helping these vulnerable communities. We are so much grateful and call upon you to keep on your unrelenting hand towards assisting these people, for it's going to take them a long way throughout their lifetime. May Allah bless you in abundance all through your lifetime. Assalamu alaikum.